Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN leo. Jina langu ni Ahmed Darwesh.
Nami ni Mashirima Kapombe, shukran sana kwa kuungana nasi. Ikiwa leo tumekuandalia taarifa kuhusu maandamano ya mara ya pili ya mashirika ya kijamii ambayo yanataka kushinikiza wabunge kutoongeza mishahara yao.
Naam, vile vile tumekuandalia taarifa kuhusiana na agizo la rais la hapo jana la kutaka kufurushwa kwa wageni wote wanaohusika katika ulanguzi wa mihadarati, na baadaye pia tutakuwa na sehemu maalum ya mahojiano tukiwa naye Daktari Omar Ali tukiweza kujadili kuhusiana na mchango unaotolewa na vituo vya kubadilisha tabia kwa watumizi wa mihadarati na hata vileo maarufu kama rehaba.
Lakini kwanza tupate taarifa kuu za hii leo. Ndio mswada wake wa kwanza kuidhinisha, lakini sahihi hii ya Rais Kenyatta kupitisha mswada wa ugavi wa mapato huenda ukaibua mawimbi hasa katika bunge la Senate. Bunge la kitaifa lilitupilia mbali mchango wa Senate kuhusiana na mswada huo. Kethi Kilonzo amejiondoa kutoka kinyang'anyiro cha kumrithi babake Mutula Kilonzo katika kiti cha Seneti Makueni. Kethi alipigiwa upatu kupeperusha bendera ya Senate. Kujiondoa kwa Kethi kunaacha mlango wazi kwa mjane wa Mutula.
Yes, I am. No, I am not. She's not running.
Kwa kuwa wabunge hawajakomesha ari yao kutaka nyongeza ya mishahara, asasi za kiraia nazo hazijasitisha vilio vyao. Kwa mara nyingine tena waliandamana nje ya majengo ya bunge na jumbe zilikuwa wazi. Lakini ndani wabunge hawakutingisika, vikao viliendelea. Polisi waamua mshukiwa mmoja wa ugaidi kuhusiana na tukio la juzi la Eastleigh ambapo watu watatu walijeruhiwa kufuatia mlipuko wa guruneti. Na Robert Wanyonyi anapiga binzi na kufika katika himaya ya genge la Kenya Defence Force, kundi lililohangaisha wenyeji wa Bungoma na Busia na kusababisha umwagikaji wa damu. Ni katika makala ya Radidi ya Mauaji. Naam, karibu tena. Ole wao walanguzi wa dawa za kulevya. Jana Rais Uhuru Kenyatta alitoa onyo kali wanaoendeleza biashara ya mihadarati humu nchini.
Rais hata hivyo alionekana kuwanyoshea kidole cha lawama raia wa kigeni. Swali linaloulizwa ni je, raia wa Kenya ambao ndio walanguzi wakuu, ni lini mkono wa sheria utawaandama?
Kibarua anacho rais kupigana na jinamizi hili la mihadarati na dawa za kulevya ambazo zinaangamiza kizazi kizima cha humu nchini. Swala hilo basi ndio leo tunalivalia njuga hapa KTN leo.
Changamoto za kukabiliana na vita dhidi ya mihadarati na iwapo rais atafuatilia ahadi yake kwa vitendo na wala sio maneno.
Kwanza lakini onyo la rais lilisema hivi.
And as I said in my Madaraka Day speech, and I have already given that order, because like I say, we use what we have. And I have already given an order that any or all foreigners who are either suspected of having engaged in issues to deal with drug trafficking be deported and they go back to their own countries and do their business there. They don't need to be here. And those are actions that we are going to take, because those are actions that we can take and we must take. I'm encouraged by what I heard from Governor Kidero when he says he is closing down dens in Makadara and anywhere else where people are brewing this substance and selling to kids.
Na bila shaka baada ya agizo hilo kuna zile sheria za Kenya na za nchi zingine ambazo zimepigiwa upato hapa KTN leo ambazo tunaziangazia hii leo, na baadhi ya sheria hapa Kenya kuhusiana na madawa ya kulevya ni kuwa yeyote anayepatikana na dawa za kulevya haswa bangi, na isitoshe matumizi yake mwenyewe, atahukumiwa kifungo cha miaka 10. Dawa zingine Kunradhi, sheria zingine za madawa ya kulevya ambazo tunaziangazia hii leo ni kuwa yoyote atakayepatikana na dawa za kulevya haswa ambazo hazihusishi bangi atahukumiwa kifungo cha miaka 20 au faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha maisha akiwa na kesi ya awali. Sheria nyingine ni kuwa walanguzi wa madawa ya kulevya nao watapata adhabu ya faini ya shilingi milioni 1 au thamani mara tatu ya dawa hizo pamoja na kifungo cha maisha. Na sheria zingine za nchi zingine ambazo tumekuwa tukizilinganisha na za Kenya, haswa katika nchi ya China, Malaysia, Singapore na Iran ni dhabiti zaidi kuliko za Kenya. Manake katika nchi ya China hutoa hukumu ya kifo kwa yeyote atakayepatikana na mihadarati au akiwa na lengo ya kuuza mihadarati. Nchi nyingine ambayo inatoa adhabu dhabiti zaidi za sheria yake ni kuwa ni kama Qatar, ambapo hata chembe chembe za mihadarati kwenye nguo au mwili wa mtu huvutia kifungo cha maisha au hata kifo. Na tukisonga mbele, kuna taarifa nyingine ambayo tumekuandalia hii leo kuhusiana na jinsi ambavyo watu ambao wamepatikana na madawa kulevya wanaweza kujitoa katika tabia hiyo, na imekuwa ni afueni kuu tangu Rais Uhuru Kenyatta kutangaza hapo jana kuwa wale wote wanaohusishwa na ulanguzi wa mihadarati, hasa raia wa kigeni walio humu nchini, kufurushwa. Lakini wadadisi wanasema hili halitoshi katika kukabiliana na matumizi ya mihadarati. Tulitaka kujua utaratibu unaotumika katika kubadili mienendo ya matumizi ya vileo na mihadarati na jinsi shughuli nzima inavyofanyika. Tulizuru kituo cha Retreat Pwani huko Nyali, Mombasa, kinachohusika na kubadili tabia pamoja na kutoa ushauri nasaha wa kisaikolojia kunradhi, na kukuandalia taarifa ifuatayo.
There's only one psychiatrist in the whole of this very vast province. And therefore, there was a very, very big need for psychiatric services.
Na si hayo tu, kuna mengi zaidi.
Many of our drug rehabs that are there are institutions which are not professionally run, unlike this place where we cater for virtually every aspect of that individual.
Ni matamshi kama haya yanayotamausha tamaa kwa wakazi wa eneo la Pwani, hasa mji wa Mombasa unaotajwa kuhusika pakubwa na matumizi ya mihadarati. Jambo lilotupa msukumo wa kuzuru taasisi na vituo vya kurekebisha tabia kwa watumizi sugu wa mihadarati na hata matumizi ya pombe ili kutambua mchango wanaotoa katika jamii. Hii ni kutokana na kuwa vijana wengi mijini kujikuta wakiingia katika matumizi ya dawa za kulevya kutokana na sababu mbalimbali na kujikuta wakiwa mateja ambao kwa wao ni heri kukosa kila kitu, lakini si kukosa dozi ya dawa hizo ili wapate starehe walioizoea. Hata hivyo, sio wengi wanaofahamu taratibu zinazotumika katika kubadili tabia vijana waliohusika katika matumizi sugu ya dawa za kulevya na wale wenye matatizo ya akili.
For those patients who are addicted, I introduce them to other people who have already stopped using drugs for more help.
In cases of alcoholism, we usually detoxify them. We give them some medication that will mimic alcohol, but this medication can be stopped. Why? Because you don't want to put one into one, you want to remove one from one addiction and put them in the other addiction.
Kwa mujibu wa mwanasaikolojia Daktari Omar Ali, sababu kuu zinazopelekea matumizi ya dawa za kulevya ni kukata tamaa ya maisha bora, kutoona maisha mbele, matatizo ya kifedha, ukosefu wa kazi, kushawishiwa na marafiki na mifano mibaya ya wazazi pia huchangia tatizo hilo.
We do a medical examination because, as you know, in alcoholism, somebody may actually have destroyed their liver. They might have destroyed their pancreas. They might have destroyed their kidneys. They might, worse still, they might have destroyed their hearts.
Vijana wengine huona ni rahisi kutumia dawa za kulevya badala ya kujifunza jinsi ya kukabiliana na maisha. Wengine hutumia dawa za kulevya kwa sababu hawana shughuli ya kufanya, huku jamii ikilaumiwa kwa kuwatelekeza wote wanaohusika katika matumizi ya dawa za kulevya.
Maybe a husband is left by his own wife. They had their own problems. But you cannot blame them. You can never blame the caregiver because you don't know what the caregiver has been going through. And I'm always encouraging families, when the patient is ill, the whole family is suffering. So when the patient is getting his own treatment, the family also has to go for treatment. If you don't go for treatment, how are you going to receive the patient back?
Kwenye taasisi kama hii, Waathiriwa huandaliwa vyakula na hata lishe bora, ikiwemo kupokea malazi na hata kuhusishwa katika michezo mbalimbali. Lakini si rahisi kama inavyodhaniwa, kwani kwa siku moja pekee inamgharimu mtu kati ya shilingi 5,000 hadi shilingi 10,000.
Unfortunately, when a patient comes here, they have to pay because this is how we sustain ourselves. This is how we will be able to sustain them. This is how we will be able to continue with the therapy that we are offering here. Majority of the people who are afflicted, either with alcoholism or with drug addiction, are people who are poor.
Jamii imetakiwa kuonyesha kuwajali na hata kuwahudumia mateja badala ya kuwanyanyapaa na kuwadharau, pamoja na kuhakikisha kuwa wanapewa ushauri na saha unaolenga kuleta matumaini maishani. Kwani katika kuanza matumizi ya mihadarati na ulevi ni jambo rahisi, lakini kujinasua mara moja huwa ni vigumu mno. Naam, barabara kabisa. Taarifa hiyo basi, mtazamaji, ndio inatufikisha katika sehemu yetu ya mahojiano, na kama nilivyotanguliza hapo awali ni kwamba katika studio zetu hii leo niko naye Daktari Omar Juma Ali ambaye anatoka katika kituo cha Retreat Medical Center. Yeye ni daktari na vile vile mwanasaikolojia ambaye husika pakubwa katika kutoa ushauri kwa wale wanaougua maradhi ya akili na vile vile wale wanaohusika katika matumizi ya mihadarati pamoja na matumizi ya pombe. Daktari Omar Ali, karibu sana katika studio za KTN.
Asante sana Bwana Ahmed.
Na labda kwa kuanza, kwa mtazamo wako ni kwamba tunaona taarifa ambayo inahusiana na matumizi ya mihadarati. Je, vituo vya kutoa ushauri nasaha kama rehab vina mchango gani katika vita dhidi ya matumizi ya mihadarati, matumizi ya pombe na vile vile katika kuleta utangamano mzuri katika jamii?
Asante sana, nimefurahi sana leo kualikwa hapa kuweza kuzungumza habari za mambo haya ya mihadarati. Manake hili pia ni jangwa kama vile mathalan tulivyokuwa na jangwa la ukimwi. Na kwa hakika hizi rehabilitation centers zinasaidia, lakini pia sana kusaidia, manake kuliondoa jangwa hili linataka tushirikiane watu wote pamoja na wote washikadau katika jangwa kama hili. Yes, hizi rehabilitation centers zinafanya kazi, lakini pia kama tulivyoona siku ile ya interview ile nyingine, ni kuwa rehabilitation centers nyingine ni ghali, na wengi katika ambao kwamba wanahusika na mihadarati na mambo kama haya ni watu ambao kwamba ni maskini, na hii ndio inachangisha sana haswa kwa jamii zetu, ambapo kwamba lazima tuwasaidie watu kama hawa, na lazima pia tuangalie kuwa watu kama hawa wanahudumikiwa kisawasawa. Naam.
Kwa kiwango cha wastani, ikiwa mtu atapelekwa rehab ya aina yoyote ile, familia yake au mtu mwenyewe binafsi ambaye anataka kujibadilisha anahitajika awe na kama fedha kiwango gani?
Ama kwa hakika rehabilitation ziko nyingi sana kule kwetu haswa pwani. Manake hii ndio ambayo kwamba naweza kuzungumzia kwa uhakika kabisa. Ziko rehabilitations nyingi, lakini pia rehabilitations si mahali tu pa mtu atakwenda na atakwenda atakaa na ataambiwa wewe basi hapa huwezi kuruhusiwa kuvuta sigara, huwezi kuruhusiwa kunywa tembo, huwezi kuruhusiwa kula drugs zile ambazo kwamba unatumia. Lakini ni mahali ambapo kwamba ni kama hospitali, ni kituo ambacho kwamba lazima kimwangalie yule mtu kwa kila namna. Na kama nilivyosema siku ile siku ya kwanza ni kuwa jambo la kwanza ni lazima umtizame yule mgonjwa, kisha alafu utukue ile history yake, na wagonjwa kama hawa lazima wawe admitted. Manake hii huwezi kusema tu ntampa dawa kisha alafu huyu mtu atakuwa sawa sawa, atawacha hii nini hiyo mihadarati, au atawacha huku kunywa tembo, au atawacha huku kuvuta bangi. Lakini ni lazima kwanza umwangalie yule mtu, tunasema looking at the person wholly. Na looking at the person wholly unahitaji watu wengi, kama vile daktari, jambo la kwanza, kisha wataka uwe na nurse, kisha wataka uwe na psychologist, uwe na social workers, uwe na watu wengi. Na kama unavyoona ile rehabilitation ya kisawasawa kabisa inahitaji watu wote hawa, na watu wote hawa lazima walipwe. Na kwa hivyo ukiangalia kwa upande wa daktari, daktari atatukua kama shilingi 3,000 kwa siku ya kwanza, Na kila anapomuona yule mgonjwa, anapompa madawa, anapomwangalia, lazima analipwa yule daktari. Kisha alafu kuna accommodation ya yule mgonjwa. Kwa kama kule kwetu katika hiyo pwani, retreat pwani, mgonjwa anachajiwa kiasi cha shilingi 5,000, ambapo kwamba anapawa kitanda na anapawa maakuli na anaangaliwa pia kwa upande wa security yake. Kisha alafu kuna wakati wengine ambao kwamba ataonana na yule psychologist. Na pale pia kuna chaji ambayo kwamba na takriban baina ya 5000, baina ya 5,000 na 10,000, hizi nafikiri zitakuwa sawia kwa yule mgonjwa kwa siku moja ambapo kwamba atakuwa katika ile rehabilitation center ya kisawasawa. Kwa nini nasema kisawasawa? Kwa sababu ya kuwa rehabilitation ziko nyingi. Lakini katika rehabilitation nyingi ni kuwa mtu anachukuliwa, anawekwa katika chumba, alafu hapawi ile mihadarati au hapawi ile sigara au hapawi ile tendo au ile tembo au hapawi ile bangi.
Naam, naam, naam.
Bas, hakuna jambo jingine zaidi ambalo kwamba anafanyiwa. Mimi nimeona kuwa katika rehabilitations kama hizi sana inakuwa mtu analipa 20,000 alafu anakaa kwa mwezi mzima mathalan. Lakini wengi katika hawa kwa sababu kuwa hawaangaliwi kisawasawa, unasikia mtu anatoroka kwa sababu hakuna security, unasikia mtu amefanya mambo mengine, na wengi wao kabisa kabisa mpaka uwe na ule moyo wa kusema mimi nataka kuata haya, inakuwa vigumu sana kwa watu kama hawa kusaidika katika rehabilitation kama hizi.
Lakini katika swala hilo hilo, katika nukuu ya rais hapo jana alinukuliwa akisema kwamba wote wanaohusika katika kuingiza mihadarati humu nchini labda wafurushwe kutoka taifa letu la Kenya. Lakini kwa mtazamo ni kwamba bado kuna Wakenya ambao wanadaiwa kuhusika na kuingiza dawa za kulevya humu nchini. Kwa mtazamo wako, ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba tunapambana na mihadarati humu nchini?
Asante sana, na hili ni suala muhimu zaidi kabisa. Kwanza nataka kusema kuwa ile sababu ya kuwa rais wetu ameweza kuja katika hafla kama katika tamasha au hafla kama ile iliyotokea jana ni ishara kubwa sana kwetu sisi kuwa rais wetu amekuwa ni mtu ambaye kwamba anataka kuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya mihadarati. Na hii haitoshi kwa sababu rais peke yake hawezi kufanya jambo lolote. Ataweza tu kutuambia, ataweza kutunasihi na nini, lakini watu wengi sana kati yetu sisi wanatakikana wawe mstari wa mbele katika kupigana na vita hivi vya mihadarati. Na kama vile tulivyoambiwa, ile mihadarati si yule mtu binafsi tu peke yake, lakini kuna na watu wengine ambao kwamba wanahusika. Utaona sana katika watu ambao kwamba wanatumia mihadarati ni watu ambao kwamba majumba yao nyumbani kwao hawana nyumba za kisawasawa, wazazi wao hawaishi vizuri, wanapigana. Sasa ndio utaona kuwa mpaka utakapoweza kuingilia katika kusuluhisha mambo kama haya ya kinyumbani, mambo ya kazi, mambo ya nini hiyo, watu wataendelea kutumia mihadarati.
Na daktari, tungetaka kuendelea lakini muda wetu umetupa kisogo. Mwelekezi wangu ananiambia wakati umetuacha. Nami nasema shukran kwa muda wako. Tukipata fursa tutakualika tena studioni tuzungumze mengi zaidi.
Asante sana, nimeshukuru sana.
Naam, shukran. Na mtazamaji, kumbuka nimekuwa nikizungumza naye Daktari Omar Juma Ali kutoka Pwani Retreat huko Mombasa, Nyali, kituo kinachohusika na kuweza kubadili tabia na vile vile kutoa ushauri na saha.
Asante.
Hata hivyo basi tunachukua mapumziko ya muda, tukaporudi basi tutakuwa na taarifa inayohusiana na maandamano yaliyotekelezwa hii leo nje ya majengo ya bunge, ambapo makundi ya kijamii yamekuwa yakishinikiza wabunge kutofikiria swala la kutaka kujiongezea mishahara. Naam, tunaendelea na taarifa zetu na karibu. Vita vya ubabe baina ya bunge la taifa na bunge la seneti vimeingia katika kiwango kingine hii leo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuidhinisha mswada tata wa ugavi wa mapato.
Rais ameutia sahihi mswada huo licha ya lalama kutoka bunge la Seneti.
Na sasa seneti imesema itakwenda katika mahakama ya juu kuweza kubatilisha idhini hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta.
Amen.
Ulikuwa mswada wa kwanza kufika mbele ya Rais Uhuru Kenyatta tangu alipoapishwa kuwa rais. Mswada tata kuhusu ugavi wa mapato, mswada ambao tangu kufikishwa mbele yake na Bunge la Taifa umekuwa jukwaa la malumbano na mvutano baina ya Bunge la Taifa na Bunge la Seneti.
Bunge la Seneti limedai kwamba bunge la taifa lilikuwa limebeza bunge hilo na zaidi kukiuka sheria kwa kutoyapa sikio marekebisho yaliyokuwa yamependekezwa na bunge la Seneti.
That the president has assented.
Lakini kwa mshangao, bunge la Seneti likapokea taarifa kuhusu hatua ya rais ya kuidhinisha mswada huo tata, habari iliyowalazimu kusitisha vikao vya adhuhuri na kuingia faragani kujadili hoja hii.
The law is very, very clear. This House debated it. There are no two ways about it.
Kinachowaghadhabisha hata zaidi ni kutojumuishwa kwa pendekezo lao la nyongeza ya fedha za kuendesha shughuli katika maeneo ya kaunti. Pendekezo lao likiwa kwamba fedha hizi ziongezwe kutoka shilingi bilioni 210 hadi shilingi bilioni 258, wakidai kuwa iwapo hilo halitotimizwa, shughuli katika baadhi ya kaunti zitaathirika.
I am not fighting money that is going to counties. In fact, I would even want it to 300, to be 300 billion or 400 billion if there is a scientific way of arriving at it.
Sasa kazi kwao baada ya rais kuidhinisha mswada huo wa mapato. Seneti kuwa wanahitaji kujumuishwa katika maamuzi kwa kuwa wao ndio walinzi wa serikali za ugatuzi. Umuhimu wa mswada huu ni kwamba ndio unatoa mwongozo wa ugavi wa mapato baina ya serikali kuu na maeneo ya kaunti, na ndio unafafanulia maeneo ya kaunti kiwango cha fedha watakazopata ili kuendesha shughuli zao.
I can confirm to the House that the Division of Revenue Bill was assented to yesterday at 9:30 a.m.
As Senate, we will not be shy to defend the and we are willing to pay the price, the political price that is required to achieve this end.
Kupitishwa kwake tena kwa kasi ni muhimu kwa kuwa mgao wa fedha unahitajika kwa haraka ili kuhakikisha shughuli hazikwami katika maeneo ya kaunti. Hata hivyo, japo umepitishwa, hatari iliyopo ni kwamba shughuli huenda zikaathirika hata zaidi kwa kuzingatia malumbano yaliyopo. Si mara ya kwanza kwa bunge la taifa na bunge la seneti kunyoshiana kidole cha lawama.
It's only this parliament that also can make us power to make and amend laws. We would also finally end up suggesting that these people sit 3 times in a year, Mr. Speaker.
Kwa mujibu wa katiba kipengee 124, jukumu la bunge la taifa ni kutunga sheria za taifa, kuhakikisha kuna usawa katika ugavi wa rasilimali za taifa na kuidhinisha ugavi wa mapato katika vitengo mbalimbali vya serikali. Bunge la seneti nalo lina jukumu la kuweka taasisi zitakazosaidia serikali zilizogatuliwa kushiriki katika kutunga sheria za taifa na maslahi ya maeneo yaliyogatuliwa. Zubeida Koome, KTN Leo.
Naam. Maandamano mengine ya kuzima ari ya wabunge kujiongezea mishahara yao yalifanyika tena leo nje ya majengo ya bunge. Safari hii lakini hawakufika nguruwe, ila mabango tu yaliyoweka wazi kuchukizwa kwa Wakenya kuhusiana na kile wanachokitaja ni ulafi wa wabunge. Lakini huku maandamano hayo yakiendelea nje ya bunge, duru zinatuarifu kuwa tume ya mishahara SRC ilifanya mkutano katika makazi ya naibu wa rais William Ruto hapo jana na kuwafikiana na wabunge kuhusu mishahara yao. Ali Manzu anaarifu.
Kwa mara ya pili, mashirika ya kijamii ya utetezi wa haki za kibinadamu waliandaa maandamano mengine kwa amani katikati mwa jiji la Nairobi ambayo walioanza katika bustani ya Uhuru mchana wa leo. Ni maandamano ambayo yaliyoleta pamoja wakuu wa mashirika hayo, huku wito wao wa kutoongezwa mishahara ya wabunge ukidhihirika kupitia ujumbe wa mabango.
Siasa zao za siasa uzi sindano za kushona na kufumua, siasa yake miale ya kumuumiza mwananchi mdogo. Sisi wa Kenya mnuka jasho, sisi wa Kenya mlala hoi, tuko na matatizo mengi kena kwamba wanataka watuumize, wao na mafamilia zao wazidi kupasuka kama vile matumbo yao ya makubwa, wazidi kwenda mbele mbele.
Na walipofika katika kiingilio kikuu cha wabunge, waandamanaji hao walipeana ujumbe wao, ingawa maafisa wa polisi walikataa kuupokea. Aidha, baadhi ya wabunge walipata wakati mgumu kuingia bungeni wakati waandamanaji hao walipotumia sanamu la nguruwe na damu ya mnyama ambayo waliimwaga nje na hata ndani ya bunge.
SRC agrees to increase their salary, then they will do it to all the public officers in this country, the police, The teachers, the doctors, and everybody. Do you think this country can afford such kind of budget?
Waandamanaji hao pia wamesema kwamba kamwe hawatoacha maandamano hayo ambayo haya yalikuwa ni ya pili, na sasa pia wanasema wanaazimia kuanza harakati zao za kwenda mahakamani ili kuhakikisha kwamba wabunge hawatojiongezea mishahara. Lakini huku maandamano hayo yakiendelea hii leo, hapo jana usiku kamati inayoshughulikia maslahi ya wabunge PSC pamoja na tume ya mishahara SRC walikutana katika makazi rasmi ya naibu wa rais William Ruto huko Karen. Mkutano huo ulikubaliana mshahara wa wabunge utasalia 532,000 na ukatwe ushuru, huku akipokea mkopo wa kununua magari ya kima cha shilingi milioni 5. Aidha, wabunge watafaidi na marupurupu ya usafiri wa magari yao. Mkutano huo ulishinikizwa na Rais Uhuru Kenyatta kukwamua mkwamo wa mishahara ya wabunge. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, Kethi Kilonzo ambaye ni mwanawe marehemu Mutula Kilonzo hatowania wadhifa wa useneta wa Makueni. Kethi kupitia mtandao wa Twitter aliomba radhi wakazi wa Makueni kwa uamuzi huo wake. Kethi alikuwa amepigiwa upatu na wengi kumrithi babake, lakini kuingia kinyang'anyironi kwa Nduku Kilonzo, mjane wa Mutula Kilonzo, kumepiga breki azma ya Kethi Kilonzo.
Sihitaji kukufahamisha jina lake, wamjua, kila mtu anamfahamu, lakini kwa heshima, hebu nimtambulishe upya. Ni Kethi Diana Kilonzo, mwanaye aliyekuwa seneta wa Makueni marehemu Mutula Kilonzo. Aligeuka kuwa mpenzi wa kila mmoja, ima iwe ni kwa sura au hata kwenye mtandao, wakati wa kesi ya uchaguzi katika mahakama ya juu. Mbona anamzungumzia? Jibu ni kwamba amegonga vichwa vya habari japo kwenye muktadha tofauti. Tangu asubuhi ya leo amekuwa kwenye ndimi za kila mmoja, sababu yaliyonakiliwa kwenye ukurasa unaoaminika kuwa wake kwenye mtandao wa Twitter asubuhi ya leo. Ni maandishi ambayo yamehusishwa na yale ambayo Wakenya wamekuwa wakibashiri tangu babake mzazi alipoaga dunia. Iwapo hujasikia basi, wengi wamekuwa wakikisia kuwa Kethi angejaza pengo lililoachwa na babake mzazi katika kiti cha useneta kaunti ya Makueni. Lakini hata kabla ya kuthibitisha iwapo ni kweli,
She's not running.
mamake wa kambo Nduku Kilonzo akajitokeza na kuyasema yale ambayo wengi hawakuwa wakitarajia.
Say yes. Yes, I am.
What party are you also running?
Yes.
Are you running against her?
I will let you know at the moment because this is a different forum.
Na hii leo basi Kethi amechukua msimamo kwamba hatowania kiti hicho, sababu ni kinukuu, ni laana kwa mtoto kushindana na mamake. Akaongeza kuwa ni kinukuu, siwezi kushirikiana na muungano wa Jubilee, ni laana hata kubwa zaidi kusimama na maadui wa babangu, mwisho wa nukuu. Muda si muda akaandika tena, wakati huu akiwaomba msamaha waliosimama naye kutoka kaunti ya Makueni. Ni maandishi ambayo yameweka bayana kuwa ingawa hakuwa ametangaza, ni wazi kuwa aidha alikuwa na nia au msukumo kutoka kwa watu fulani waliomtaka kujitosa kinyang'anyironi. Upande mwingine, mkewe Mutula Kilonzo naye hajatangaza chama atakachojiunga nacho, lakini ikizingatiwa mienendo yake na ushirikiano alionao na Waziri Charity Ngilu, je, ndiye atapeperusha bendera ya Jubilee? Zubeda Kome, KTN Leo.
Karibu katika taarifa za biashara. Chuma chenu kimotoni, enyi mnaosababisha misongamano katika bandari ya Mombasa, hivyo kulemaza utoaji huduma. Ndio onyo kali kutoka kwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau, ambaye amesema serikali inapania kujenga reli kutoka Mombasa hadi Nairobi kusafirisha shehena za bandarini, hivyo wachukuzi wa malori na matrela waanze kujitayarisha kutumia reli, kwani barabara itakuwa tu ya magari ya abiria.
I want to tell you I'll be very ruthless.
Msimamo huo unalenga kukabili msongamano wa konteina bandarini Mombasa, ukiritimba wa maafisa katika idara za uchukuzi, utepetevu wa utoaji huduma bandarini kiasi cha kutajwa na Benki Kuu ya Dunia kuwa duni, ufisadi katika vituo vya ukadiriaji uzito wa malori na matrela mfano Mariakani, hivyo kuchelewesha bidhaa na abiria, swala ambalo ni kero hata kwa viongozi wa pwani.
Hakuna haja ya kudanganyana.
Hakuna haja. If we think we've been doing well, then it's too bad. But there is a problem, it is visible.
Waziri Kamau amekosoa kampuni ya reli ya Rift Valley kushindwa kutoa huduma kiasi kwamba idadi ya tani inayosafirisha kila mwaka imepungua mno tofauti na ilipopewa idhini ya kuhudumu.
Miaka 7 baada ya kupatiwa hiyo concession, wanabeba chini ya milioni 1. So hii nchi ni lazima we stop talking.
Hofu ni kwamba bandari ya Mombasa huenda ikapoteza biashara kwa mataifa mengine yaliyo na bandari. Ndiposa wadau wakuu, serikali ikiwemo, wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba utoaji huduma unaboreshwa katika bandari ya Mombasa. Anasema serikali imeweka mpango kujenga reli nyingine kutoka Mombasa hadi Nairobi ili kupunguza msongamano barabarani. Wachukuzi wa malori na matrela sharti wawe tayari kusahau barabara kutumiwa tu na magari ya abiria.
Graduate yourself kutoka kwa lori, nunua locomotive.
John Juma, KTN, Mombasa.
Na baada ya taarifa hiyo ya John Juma nitakwenda mapumzikoni, lakini tukirejea tutakuwa na sehemu ya pili ya msururu wa Radidi ya Mauaji na Robert Wanyonyi. Usiondoke.
Naam, karibu tena. Hapo jana katika makala yetu maalum tuliangazia chimbuko la vita na misururu ya mauaji yaliyotekelezwa katika maeneo ya magharibi mwa Kenya.
Na katika sehemu yetu ya pili ya msururu wa Radidi ya Mauaji, Robert Wanyonyi alifika hadi katika kitovu cha himaya ya magenge hayo haramu na anasimulia kiini na ilikuwaje genge hilo lililosababisha umwagikaji wa damu huko Bungoma na Busia kupewa jina la KDF.
Alikuwa amejitoa kutoa shilingi 100,000 kwa ajili ya kuja tu kuwataka watu.
Tulikuwa na kikundi cha watu kama 60 hivi.
Ilikuwa ni kutokana na ufichuzi huu ndiposa KTN ilipofunga safari kuelekea mji wa Port Victoria kwa minajili ya kuingia katika ziwa Victoria ili kujionea shughuli zinazoendelezwa katika visiwa viwili, kimoja kinachojulikana kama Hanete na kingine kinachoitwa Nabaduma, na ambavyo vilitajwa katika mazungumzo yetu ya siri na watatu hao. Baada ya safari iliyotuchukua takribani masaa 4 kutoka mji wa Kakamega, tuliwasili katika mji wa Port Victoria. Huu ni mji wenye shughuli nyingi, huku wakazi wakiendelea na shughuli zao za uvuvi na vilevile wanajivunia kuwepo kwa kiwanda cha kipekee cha kutengeneza barafu kwa kuwahifadhi samaki wanaovuliwa kutoka ziwa Victoria. Hata kabla ya kuabiri mtumbwi tuliokodisha kwa minajili ya safari yetu, tulipata undani tu kidogo wa yale tuliyokuwa tunatarajia.
Na askari wa marini, mbona hawatembei baharini? Uganda askari wanalala kwa bahari. Askari wa Uganda wanalala kwa bahari na wavuvi. Na hapa.
Muda si muda, safari yetu ya ziwa Victoria iling'oa nanga. Na licha ya wasiwasi tuliokuwa nao kwa vile baadhi wetu tulikuwa wageni kwa safari ya aina hii, tulikuwa na matumaini makuu kutokana na yale tuliyokuwa tunatafuta. Kutafuta kitovu cha genge la majambazi ambalo lilitajwa kufanyia mazoezi yake katika visiwa vya Hanete na Nabaduma kabla ya kuingia kwa weledi mkubwa katika kaunti za Busia na Bungoma kuwahangaisha wakaaji. Kwa umbali ni kisiwa kinachojulikana kwa majina Hanete kilichoko katika upande wa mpaka wa Kenya katika ziwa hili la Victoria. Na licha wakazi wa sehemu hiyo kusema kwamba hakuna hali ya maisha ambayo inaendelea katika sehemu hiyo, KTN imepata kwamba kuna mambo mengine ambayo yanatekelezwa pale.
Wakati ya mchana tulikuwa tumeagizwa tuwe kama watu ambao tu wavuvi.
Mchana tulikuwa tuko shughuli pamoja na wakaaji wa huko.
Usiku ndio tunarudi kwa hiyo island, kwa hiyo msitu. Labda maafisa wa polisi kweli hawangeamini kuna watu wanaweza ingia huko, lakini lengo la huyu mwanasiasa ilibidi kikundi chetu tuingie hapo ndio tukamilishe mipango ambayo yeye alikuwa anakusudia.
Walituambia tu nataka muende mfanye kazi ambayo mtaambiwa. Nilipofika huko nikaambiwa kuenda kuua na lazima tukule kiapo.
Baada ya kukabiliana na changamoto iliyohusisha vijana hao wanaojidai kuwa wavuvi kujaribu kushambulia mtumbwi wetu, mitambo ilirekebishwa na tukaendelea na safari yetu, huku tukilenga kisiwa kilichoko mbali kiasi cha Sumba, pahali tulipotua mwendo wa saa 6 za mchana. Ilibainika bayana kuwa hujuma za genge hilo la majambazi sio tu katika kaunti za Busia na Bungoma pekee, bali limeendeleza mashambulizi yake hadi katika kisiwa hiki cha Sumba.
Mara nyingi tumekuwa tukivamiwa hapa na watu kutoka nchi jirani ambao ni Waganda, na mara nyingi huwa wanatuvamia hapa. Hapo nyuma kulikuwa na watu kama wakora ambao walikuwa wakija usiku kuvamia maduka.
Wanaingia mpaka Kenya, wanatembea ndani hivi. Sasa ni kitu wamejua hapa hakuna security.
Tuliondoka katika kisiwa cha Sumba huku tukiwa tumekamilisha zaidi ya masaa 10 tangu tuingie katika ziwa Victoria. Lakini ufichuzi zaidi juu ya shughuli zinazoendelezwa katika visiwa hivyo viwili vya Hanetena na Baduma ulitungoja katika mji wa Port Victoria.
Wanajificha kama wavuvi. Ndio nimesema sasa ili kuwatambua zaidi inabidi tufanye patrol za pamoja, fisheries na marine police na BMU.
Ufichuzi huu ulitufanya kuendeleza safari yetu hadi katika kituo cha polisi cha Port Victoria ili kupata mtazamo wa maafisa wa usalama juu ya swala hili, lakini huenda ziara yetu hapa haikutakikana.
There's nothing you will get from me whatsoever the case. I might be knowing a lot, but I cannot divulge that information to you. It will come from these people. Iko Marine Detachment hapa with a chief inspector and an inspector and the corporals and the askaris. They are the ones who are supposed to go on patrols in the lake. See, me, I'm not a trained coxswain, I'm not a trained whatever. Mimi maji hata nataka ya karaya tu.
Afisa huyo alituelekeza kumuona mkubwa wake, mkuu wa polisi katika eneo la Busia, ambaye labda baada ya kupata habari ya mapema juu ya uwepo wetu alituhepa kwa muda wa siku 2 mfululizo. Katika msukumo wa kutaka kujua kuundwa jina au kiini haswa cha genge hilo, tulirejelea waathiriwa wa mashambulizi hayo.
Kikundi yao walikuwa nasema ni muungano ya kotu mahakama. Ya alisema hao kazi yao ni kuua tu bila hata kujali, pengine kama uko na pesa uachwe, kama utakuwa na pesa utatoa tu kwa ajili ya uchungu zako. Pia alitueleza kule Malaba kuna mahali wameweka hizo vifaa hasa kabisa kama ni panga, alafu na mapikipiki yale wanatumia usiku.
Wakati genge hilo lilipovamia kijiji cha Kikwechi katika kaunti ya Bungoma, mwathiriwa mmoja alipata mtazamo mwingine juu ya shughuli zake.
Hawakuwa wakitembea nje ama wanaonekana nje. Walikuwa tu wakikaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni. Hawakuwa wakitembea. Hiyo siku vile ilifika yenye walikatakata watu, wakachinja kuku, wakapasua kuku, alafu wakashona tena na nyuzi, wakaiwacha ikatembea tu, ikaamka ikaenda ikapotea. Alafu wakafuata tena wakachinja kondoo, wakakula hiyo kondoo. Vile walimaliza kondoo, ndio wakaanza tena kukatakata watu usiku.
Ni matamshi ambayo ukiyalinganisha na haya yanatoa mtazamo mpya kwa ujangili huu.
Walichinja kondoo na wakasema watu wakule manyama iko na madawa ya kienyeji, na alafu kulikuwa na kuku. Hiyo kuku walipasua wakaweka madawa, alafu wakaitupa kwa maji, ikisemekana ya kwamba hata tukifanya watu wakifanya hiyo maneno hakuna mwenye atajulikana.
Katika eneo la Bungoma kulichipuka jina la Kabuchai Defense Force, KDF, lakini tulipotafuta maoni ya wanasiasa juu ya kundi hili,
Na wale ambao wanasema kuna Kabuchai Defense Force Wache washike wale members wa hiyo force na commanders.
Any information must be followed. I think it should not be dismissed on a platform. It should be followed. And that's why I will ask still that the security forces follow the Kabuchai thing.
Na yule mwanasiasa aliyetajwa kuogopewa sana na gazeti letu la Standard aliamua kujitokeza kujitetea.
Kwa majina naitwa Rashid Mohamed na mimi ni mfanyabiashara hapa Mumias. Kwa kusema kweli, mauaji ambayo yako Bungoma, hakuna jambo ambalo naweza zungumzia kwa sababu tuko na afisa wa polisi ambao wanashughulikia mambo hayo, na imani mwisho tutakuja jua ni nani ambaye anahusika na hayo mauaji. Na nilipoona gazeti nilikuwa Nairobi, watu wakanipigia simu, kuna mambo ambayo yameandikwa katika gazeti. Lakini jambo mimi naweza sema kuhusiana na hayo maandiko, hizi ni vita ambazo napigwa kisiasa. Hawa vijana ambao wanajaribu kusema mimi nilirecruit vijana 2600, nafikiri hao vijana ni baadhi ya wale watu waliopigia kura. Kwa hivyo waache kuharibu majina za watu na kusema kuwa wao ndio wanajua mambo ambayo yanafanyika.
Lakini licha ya hayo yote, mtazamo wa serikali juu ya suala hili la kuzorota kwa usalama katika eneo la magharibi ya Kenya ni upi?
Kile tumechukulia ni kwamba hii ndio ilikuwa ni uhalifu wa kawaida.
Na kuhusu kuachiliwa kwa njia isiyoeleweka kwa washukiwa wane wa genge hilo kutoka nchi ya Uganda?
The foreigners who were arrested were Ugandans. They were charged for being illegally in the country, and the court ordered for their repatriation.
Licha ya ahadi ya serikali kuimarisha usalama katika maeneo haya, mashambulizi yameendelea na hata kuenea katika maeneo jirani ya Kitale na Trans Nzoia na vilevile katika maeneo ya Lugari. Katika sehemu ya tatu ya makala haya tutaangazia jinsi ambavyo mashambulizi haya yameathiri pakubwa hali ya maisha na biashara katika eneo hili. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Mashindano ya kuteua timu chipukizi itakayoshiriki mbio za chipukizi za dunia nchini Ukraine yalikumbwa na udanganyifu wa umri, huku baadhi ya wanariadha wakitoa stakabadhi bandia. Aidha, mbio hizo za majaribio zilicheleweshwa kwa muda wa masaa 3 hivi, kama anavyotuarifu Victor Ogale.
Mashindano ya riadha kwa chipukizi yalicheleweshwa kung'oa nanga kwa masaa 3 huku maafisa wa shirikisho la riadha nchini AK wakikagua stakabadhi za wanariadha, na baada ya kukagua ikabainika kwamba baadhi yao walikuwa wadanganyifu huku wengine wakiwa na vyeti bandia vya kuzaliwa. Kuna wanariadha wengine walioshindwa kuyasema majina yao licha ya majina kuwepo kwenye vyeti.
Some of them did not even appear yesterday for the vetting. And that means they have been changed by either certain individuals or certain people to come and run for others.
Mimi ni vile nilitoka nyumbani nilikuwa ready nikuje nikimbie. Vile mimi nimeingia tu kiwanja wanaanza kunitoa, wamesema miaka ikuruhusu.
Kulingana na matakwa ya shirikisho la riadha duniani IAAF, wanariadha watakaochaguliwa kushiriki mbio za chipukizi wanapaswa kuwa kati ya miaka 16 na 17. Kando na vyeti, maafisa wa riadha nchini walikuwa wakiangalia pia maumbile ya mwili kama vile ndevu.
Unakuta mtu mwingine ako na jeans ametoa beards mapema, so akitoa hizo beards unakuta wanaona kama ni mkubwa because wanafanya randomly, wanaangalia tu huyu, they say wewe yuko.
Kuna watu wenye wako kwa shida, kama watu wenye wanatoka Turkana, hauwezi ukafananisha na mtu mwenye alikaa Nairobi. So hiyo ningependa niseme ya kwamba this was not fair.
Mwanariadha Joshua Masikonde na Albanas Kiprotich walifuzu kwa fainali za mita 800 huku Javinta Mawia na Joylin Chepngeno wakifuzu upande wa kinadada. Duniani kote Kenya inasifika kwa riadha na huenda ni kwa sababu hiyo ndiposa chipukizi hao wanatumia njia za udanganyifu ili kujitosa katika ulingo huo. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa michezo wa Nyayo, Nairobi.
Timu ya taifa ya soka ya Malawi hatimaye itacheza michuano wa kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Harambee Stars baada ya mgomo wa awali kutokana na malimbikizi yao marupurupu kutoka kwa shirikisho lao. Huku hayo akiarifiwa, timu ya taifa iliendeleza kujifua na kuahidi matokeo bora dhidi ya wenyeji wao.
Hassan Juma alizungumza mwanakamati wa FKF Hussein Terry aliwasili Blantyre, Malawi.
Timu ya soka ya Malawi almaarufu kama The Flames waliondoka mazoezini wakati wa asubuhi na kutishia kutocheza mchuano dhidi ya Harambee Stars kutokana na malimbikizi ya marupurupu kutoka kwa shirikisho lao tangu dimba la CECAFA. Malawi walio katika nafasi ya pili katika kundi lao kwa jumla alama 6 wana nafasi bora ya kujongea kipute cha dunia, walakini wanasema shirikisho lao limewapiga shere kwa muda. Aidha, baada ya mgomo huo, shirikisho lao sasa limewasihi kucheza mchuano huo na kuahidi kulipa pesa zao. Timu ya taifa Harambee Stars kamwe haina kiwewe licha kupata alama 2 pekee katika michuano hii. Hussein Terry alielekea Malawi na marupurupu ya timu ya taifa.
Morali iko juu sana, na wanajua wametuona sisi, hata nyuso zao pia zimefunguka roho zaidi. Wanajua tumekuja kuwa motivate, tumekuja na kila kitu yao. Vijana wako sawa sana, ni kuomba Mungu tu inshallah kesho atusaidie tupate hii ushindi.
Aidha, shirikisho limeomba wapenzi wa soka nchini kuwa na subra, kwani kocha Adel Amrouche anajenga kikosi kichanga cha siku za usoni.
We are building a team ambayo wanaona kina Abdulatif, hao ni vijana wadogo ambao wako na muda wa zaidi ya miaka 6, miaka 8 inakuja kuweza kuchezea timu ya taifa.
Harambee Stars iko katika nafasi ya mwisho katika kundi lao, hivyo basi wanapania angalau kufanya vyema na kumaliza michuano hii ya kufuzu katika nafasi bora. Hassan Juma, KTN Michezo.
Naam, bila shaka ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kuwa nasi. Jina langu ni Mashirima Kapombe.
Naam, kutoka kwangu Ahmed Darwesh vile vile nakutakia usiku mtulivu. Lala unono.